Shukuru Mungu kwa ajili ya nyakati hizi ambazo ametupatia ambapo tunaweza tukawa pamoja katika kulishare neno la Mungu. Na neno la Mungu ni kitu fulani kitamu sana kwangu mimi binafsi, na huwa ninapenda sana tunavyopata nyakati kama hizi kulistudy neno la Mungu kwa pamoja, kutokuwa na papara wala kuwa na haraka. Mojawapo ya vitu ambavyo nimegundua mara ya kwanza viliniponza sana kwenye kustudy neno ni kwenye kuwa na haraka kumaliza, kwamba tu nimalize kitabu cha Yohana au niende nikaseme kwamba nimemaliza Agano Jipya lote au niende kusema nimemaliza. Nakumbuka enzi za ujima wa kiroho, enzi za ujinga, kulikuwa kuna zile hali mpaka watu anaona ni sifa kusema kwamba jamani, mimi Biblia nimeisoma saa hizi niko mara ya saba sasa, kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo mara ya kwanza, Mwanzo mpaka Ufunuo mara ya pili, Mwanzo mpaka Ufunuo mara ya saba. Of course unakuta umesoma mara zote hizo, lakini bado hujaelewa, aidha hujaelewa maandiko yanachozungumza, au hujabadilika tabia, au hujaipokea neema ya Kristo. Kwa hiyo unakuta ni ufarisayo tu ambao ulikuwa unaendelea kwenye kujaribu kumaliza kwamba niwe nimesoma vitabu vya Biblia nimemaliza. Lakini kwenye kuistudy Biblia, take your time, eh? Hebu take your time, chukua tu muda wa kukaa na kutulia. Kaa kwenye concept moja, foundational concept moja au nadharia moja ya kimsingi. Kaa pale, itafakari, jifunze, angalia, chimba, tafuta resources mbalimbali. Tunaishi katika kipindi kizuri sana kwa wenzetu waliokuwa wakistudy Biblia miaka ya 80, 1980s, 1970s. Ilikuwa ni difficult, ngumu kweli, mpaka uende ukawe na ma library makubwa yale ya theolojia kwenye vyuo vya Biblia labda nini, ndio ulikuwa unaweza ukakaa ukaweza ukapata zile concepts. Karibu Patrick Kamera, nimeiona salamu yako. Yeah, unaweza ukakaa ukapata concepts zile kwenye libraries na vitu kama hivyo. Ni wale wazee fulani ambao waliwahi kusafiri kwenda huko nje au kwenda maeneo fulani, ndio watakuwa na maconcordance yale makubwa ambayo unaweza ukaibia ukakaa ukasoma ukaangalia. Lakini tunaishi katika kipindi ambacho kwa kweli internet imerahisisha kila kitu, imekileta kila kitu kimekuja karibu, imekileta kila kitu kimekuja jirani. Tunaweza tukazistudy zile concepts, tunaweza tukaziangalia kwa undani zile nadharia mbalimbali za vitu. Hata kwa mtu ambaye hajaenda kwenye formal Bible school au Bible college, anaweza akawa na muda mzuri wa kukaa tu kwenye internet yake na kuangalia, okay, hii nataka nichambue Waefeso sura ya kwanza kwenye original Greek, nione maneno yalikuwa kutoka mstari huu mpaka mstari huu yanasemaje. Ukaklik neno moja moja ukaona limetokana na neno gani la Kigiriki. Inakusaidia kuweza kufanya study. Sio lazima kuweza kutegemea watu wenye vipara vya theolojia au watu wenye maprofesa fulani waliosomea vitu fulani. Unaweza ukastudy the kinetics of Hebrew language, labda ancient Hebrew, modern Hebrew, unaweza ukastudy Greek na vitu kama hivyo. Wewe mwenyewe kutokea tu pale nyumbani unaweza ukawa unafanya study zako na kuanza kukuta unaanza kuzielewa concepts tofauti kati ya modern Hebrew na ancient Hebrew, zilikuwa zinatumika katika namna gani. Unajikuta baadhi ya maandiko unaanza kuweza kujua kuyatafsiri not only from the meaning of the words themselves but also from culture, context of their culture. Kutoka kwenye muktadha wa utamaduni wa watu waliokuwa wakiishi kipindi kile. Kipindi kama cha sasa hivi, mtu anaweza akazungumza kitu akaandika kwa lugha ya sasa hivi, akasema labda vyuma vimebana. Mfano nikiandika barua kwa kanisa la NTM lililoko Mbeya kwamba jamani, hebu matumizi huko mfanye hivi na hivi kwa sababu kama mnavyojua vyuma vimebana. Halafu hiyo email, hiyo barua ikaja ikakutwa na watu miaka 2000 baadaye ambao hawana cultural context, wakienda kwenye lugha ya Kiswahili kuangalia vyuma maana yake ni nini, wataona ni metal, ile metallic ore, ferrous metallic ore, vimebana, wanaangalia ni to squeeze. Watasema mtume hapa alikuwa anaandika, mtume Dani alikuwa anaandika akiwa Dar es Salaam, akiwa kwenye mateso ya hali ya juu, walikuwa wamembana na vyuma, Wanasema vyuma vilikuwa vimebana, lakini wameielewa lugha, lakini hawajaelewa cultural context kwamba kipindi hiki tunachoishi vyuma vimebana inamaanisha kitu kingine. Kwa hiyo unaweza ukawa unaelewa Greek kwamba neno fulani linamaanisha nini, lakini kuweza kuelewa those idioms za kipindi kile, metaphors za kipindi kile, ni vitu ambavyo bado we can still be able to study na kuweza kupata nuru fulani ya mwanga fulani. Kwa hiyo tunapokuwa tunajifunza kuhusu concepts fulani za neno la Mungu, usikimbie kusema kwamba kwa nini asimalize tu atuambie mpinga Kristo ni nani tujue, yani tumalizane haya mambo, mara Yesu alikuja kufanya nini na nini, hebu tumalizane tu kwamba mtume. Hapana, Ukristo umefika hapa tulipo kutokana na elimu za kumalizana, kwamba tunataka tu mmalizane na elimu ya Roho Mtakatifu, kwamba huu mwezi tumeupanga kwa ajili ya kujifunza Roho Mtakatifu, au tumalizane nayo tu, mwisho wa mwezi tunaombea ujazo. Umeona? Hebu tumalizane na elimu ya ubatizo. Mnamalizana kwenye ubatizo, mnamalizana kwenye Roho Mtakatifu, mnamalizana kwenye maombi, mnakuta tu mmemalizana na hizo elimu, lakini hamjamaliza kuelewa, hamjapokea zile concepts. You just want to rush through the process. Sasa tunaendelea na somo letu la kumwangalia mwanadamu Yesu, na tunamuaddress ile miaka 33 aliyokuwepo hapa duniani, miaka 33 na nusu hivi aliyokuwepo hapa duniani. Na labda niwape conclusion mwanzoni kama nilivyowapatia kwamba Yesu alivyokuwa hapa duniani miaka ile 33 baada ya kuzaliwa na Mariamu, alikuwa ni mtu 100%, hakuwa ni nusu mtu nusu Mungu. Hakuwa 100% mtu 100% Mungu. Alikuwa ni 100% mtu ambaye alihitaji kujazwa na Roho wa Mungu, alihitaji kujazwa na Roho Mtakatifu wa Mungu, alihitaji kubatizwa, alihitaji kutahiriwa siku ya 8 kama ilivyokuwa kawaida ya Torati, alihitaji kuishi perfectly under the law ili aweze kuwakomboa wale walioko chini ya Torati. Huyo ndio alikuwa Yesu. Sasa leo kwa siku kadhaa sasa tumekuwa tukiongea kwamba obviously tunakoelekea ni hili ni somo la mpinga Kristo, kwenda kujifunza huyo mpinga Kristo na kuona ultimate sacrifice yake ni nani. Siku za Jumapili huwa ninaongelea, ninaisukuma topic ya mpinga Kristo, lakini hizi siku za katikati huwa ninaongea kuhusu uwanadamu wa Yesu ili tuweze kuuelewa huyu Kristo aliyekuja akafa msalabani, wanadamu wake ni nini? What was the sacrifice? Tukiweza kuelewa ule uwanadamu wake, tutaweza kuelewa ile sacrifice yake aliyoifanya akiwa msalabani. Sasa hebu tuangalie kwenye Yohana sura ya 17 pale. Nataka niangalie kitu ambacho Yesu alikifanya kwa ajili ya wale wanaomwamini. Nataka tuangalie kitu ambacho Yesu alikifanya kwa ajili ya kanisa. Kwenye Yohana sura ya 17 tutaanzia pale mstari wa 20 na no, mstari wa 19. Mstari wa 19 anasema, huyu ni Yesu anaongea na baba yake. Anasema, kwa ajili yao najiweka wakfu mwenyewe, ili na hao watakaswe katika kweli. How I love this scripture. Kwa ajili yao najiweka wakfu mwenyewe, ili na wao watakaswe katika hiyo kweli. This is the complete opposite of religion. Yaani hii ni kinyume kabisa na dini, namna ambavyo tumekuwa tukifundishwa. Kwenye dini ni kwamba tunabidi sisi wenyewe kujitakasa, kujiweka katika. Kumbe hata kwenye Ufunuo anaosema mtakatifu na azidi kutakasika, sijui ni mwenye dhambi na azidi kuwa mwenye dhambi na nini na nini. Context anayozungumzia huku ni tofauti. Anasema kwa ajili, for their sakes I sanctify myself. Yesu hakusema kwamba with my power I sanctify them, kwamba kwa nguvu zangu ninawatakasa wao, kuonyesha kwamba mimi nimekuja kutoka mbinguni ili kuwatakasa hawa. Kwa hiyo kuna, it's a separate process. Kuna hawa ambao wako nje yangu mimi, hawa ambao mimi sio wao, hawa ni mimi nimekuja kutoka mbinguni kuwasaidia kupata utakaso. Kwa hiyo mimi nimetoka mbinguni kwa nguvu zangu nimekuja kuwatakasa wao, hata kusema kwa nguvu za Baba nimekuja kuwatakasa wao. He didn't say that, and that's very significant. For their sakes I sanctify myself.
Kwa ajili yao ninajitakasa mwenyewe, ninajiweka wakfu mwenyewe, ili na wao wawe wametakaswa katika hiyo kweli. Kumbuka anasema I am the truth, mimi ndio hiyo kweli. Sasa yeye aliyo hiyo kweli anajitakasa mwenyewe, anajiweka wakfu mwenyewe, ili na wale wanaokuwa wamemwamini wajikute automatically wako sanctified in him. Umeona? Ilikuwa ni rahisi zaidi kwa Yesu kujiweka wakfu yeye, ili akiisha kuwa wakfu wale wote wanaomwamini wanajikuta tayari wamewekwa wakfu ndani yake, kwa sababu yeye amekwisha kujiweka wakfu. Sasa Mungu alimfanya yeye asiyekuwa dhambi awe dhambi, ili sisi tuweze kuwa haki ya Mungu. Kwa hiyo Yesu alijiweka wakfu yeye, hakutaka kumweka wakfu mmoja mmoja, wewe, ndugu yako, mke wako, mtoto wako na yule mwingine na nchi ile, kuweka wakfu mtu mmoja mmoja. No, akasema for their sakes I sanctify myself. There was no problem with him. Kulikuwa hakuna tatizo na yeye. Akasema ni kwa ajili yao ninajiweka wakfu mimi. Alijua you sanctify me, automatically they are sanctified. You make me holy, automatically they are made holy. You make me righteous, automatically they are made righteous. You give me their sins, automatically they take my righteousness. Kwamba ukichukua udhaifu, ukinipa mimi udhaifu wao, wao wanapata nguvu yangu, wanapata haki yangu. Kwa Kristo alikuwa amejiweka katika namna fulani ambayo hata wakfu anajiweka mwenyewe. This is the pure meaning of grace. Hii ndio maana halisi ya neema ya Mungu. Kwamba kumbe hata kujitakasa Yesu alijitakasa kwanza yeye, ili na sisi tuwe tumetakasika ndani yake. Hakututakasa sisi mmoja mmoja. Kwa hiyo utakaso ninaoupata mimi ni by impartation. Utakaso ninaoupata mimi ni ule utakaso wa Kristo ambao ananipa, anauwekeza katika maisha yangu, ambao umetoka katika utakaso wa kwake yeye. Amechukua utakaso ambao ulikuwa ni wa kwake, alijisanctify yeye mwenyewe, alijiweka wakfu yeye mwenyewe, halafu akauchukua ule utakaso akanipatia mimi as a gift. Ndio maana imeitwa habari njema, ndio maana imeitwa neema, ndio maana imeitwa grace. Anasema wala si hao tu ninaowaombea, lakini na wale watakaoniamini kwa sababu ya neno lao. Wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako, na wao ndani yetu. Sasa Yesu alikuwa anazungumzia hapa, na nitaiqualify hii statement hapo mbele. Ninairudia, nilishawahi kuitaja. Yesu anasema wawe na umoja. Yeah? Umoja anaouzungumzia sio umoja wa New Testament Ministries na TAG, TAG na EAGT, EAGT na Lutheran, pamoja na kwamba yes, hao wote makanisa yote yanatakiwa yamekuwa united under Christ, yana umoja chini ya Kristo, lakini umoja aliokuwa akiuzungumzia hapa it was very peculiar. Tukisoma mistari ya mbele hapo utaelewa. Wote wawe, mstari wa 21, wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu. Ona huo aina ya umoja, kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako, na hao wawe ndani yetu. Umeona huo umoja? Hazungumzii umoja wa wanadamu wanaomwamini Yesu, hapana. Anazungumzia umoja wa wanadamu wanaomwamini Yesu na divinity. Umoja kati ya divinity na wanadamu wanaomwamini Yesu. Umoja kati ya the Theos, umoja kati ya Mungu na wanadamu wanaomwamini Yesu. Hicho ndicho alichokuwa anazungumzia. Anasema wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako, na hao wawe ndani yetu. Sio umeona? Kwa hiyo umoja anaozungumzia sio wa kwao wao Mndali na Mnyakyusa, sio wa kwao hao Mpare na Mbena. Hapana, ni umoja kwamba wewe Baba kama ulivyo ndani yangu na mimi ndani yako, na wao wawe ndani yetu. Kwa hiyo haukuwa umoja wa binadamu, it was not a human unity, it was a divine unity. Kwamba the human entity and the divine entity becoming one entity. Kwamba wale wanadamu wanaoamini na huyu Mungu wafanyike kuwa kitu kimoja. Anasema ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiye uliyenituma, nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao. Umeona Baba, wewe umeshare utukufu na mimi mwanao, na mimi nimeushare. Sio kwamba nimeupunguza nusu, sio kwamba utukufu unaokwenda kwa kanisa duniani ni nusu ya ule ambao Yesu anao. No, no, no. The same glory ambayo mwana anayo ameiextrapolate to the church, ameishare pamoja na kanisa.
Nimewapa wao ili wawe na umoja kama sisi tulivyo na umoja. Kivipi Yesu? Utukufu ambao Baba amekupa na wewe umewapa wao ili wawe na umoja kama sisi tulivyo na umoja. How? Anaielezea mstari wa 23. Yaani huo umoja ambao anataka sisi tuwe nao. Ametupa ule utukufu ili tuwe na umoja kama wao walivyo na umoja. Alafu anauelezea huo umoja katika mstari wa 23. Anasema mimi ndani yao, that is one. Nawe Baba ndani yangu mimi, ili wawe wamekamilika katika umoja. Umeona? Yaani mimi ndani yao, yaani Yesu ndani ya kanisa na Baba yuko ndani ya Yesu, ili wao wawe wamekamilika katika umoja, that they may be perfected in one. Au unaweza ukaisema hivi, that they may be perfected in our oneness, au they may be initiated into our oneness. Wao waweze kwa mara ya kwanza kuingizwa katika ule umoja wa kwetu. Wewe Baba uko ndani yangu na mimi niko ndani yako, na wao wawe ndani yetu. Anasema ili ulimwengu ujue ya kuwa ndiye uliyenituma, ukawapenda wao kama ulivyonipenda. Umeona, ukawapenda wao kama ulivyonipenda. Ina maana Baba alimpenda mwana akaamua kuishi ndani yake. Ndio maana kwenye Wakolosai anasema ilimpendeza Baba kwamba utimilifu wote wa uungu ukae ndani ya Yesu katika namna ya mwili. Umeona? Kwa hiyo maana hiyo inaonyesha Baba alimpenda mwanae akapenda kukaa ndani yake, utimilifu wote ukae ndani yake. Lakini Biblia hiyo inasema mstari wa mbele pale anasema kwamba and you the church has been given fullness in Christ. Mmepewa utimilifu huo katika Mungu. Hasa ndio hapa anaelezea mstari wa 23, mimi ndani yao nawe ndani yangu. Kwa hiyo Yesu yuko ndani yangu mimi ndani, lakini na Baba yuko ndani ya Yesu aliyoko ndani yangu mimi. Anasema that they may be perfected in one, kwamba ili waweze kukamilishwa in one, katika huu umoja. Umoja upi? Wa mimi na wewe Baba, wa wewe Baba kuwa ndani yangu, mimi kuwa ndani yako, na wao wawe ndani yetu. Ndio Yesu anachokizungumzia. Anasema ili ulimwengu ujue ya kuwa ndiye uliyenituma, ukawapenda wao kama ulivyonipenda mimi. Umewapenda wao kama ulivyonipenda mimi. The same way umetaka Baba kuja kuishi ndani yangu mimi Yesu, ndio the same way wewe unaishi ndani yao na mimi naishi ndani yao na wao ndani yangu. Anasema Baba, mstari wa 24, hao ulionipa nataka wawe nami popote nilipo, wapate kuutazama utukufu wangu ulionipa, kwa maana ulinipenda kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Hasa anasema hao ulionipa nataka wawe pamoja nami popote nilipo. Popote, pigia mstari hiyo popote. Sio hao ulionipa nataka wawe pamoja nami mbinguni baada ya kuwa wameshakufa na unyakuo umetokea. Anasema ninataka wawe nami popote nilipo. Anazungumzia a spiritual state. Anazungumzia hali ya kiroho. Alikuwa anamuomba Baba baada ya kuwa ameshatengeneza divine unity, kwamba Yesu alichokuwa akikiomba pale sio utatu ule Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. No, alikuwa anasema tena kitu cha ajabu hapo, huoni issue ya Roho Mtakatifu ikitajwa, unamuona tu wewe Baba ndani yangu na mimi ndani yako na wao ndani yetu. Kama ndio Trinity iko hivyo, ndio iko hivyo. Yaani wewe Baba ndani yangu, mimi ndani yako na wao ndani yetu. That's it. Ndicho Yesu alichokuwa akikiomba hapa, kwamba alikuwa anaomba tuweze kuparticipate in divinity. Ni ngumu kuiona divinity kama ni mojawapo ya gifts ambazo tumepewa tukiwa tunaishi katika huu mwili wenye shida, tukiwa tunaishi kwenye huu mwili unaoweza kuugua ukapata malaria, ukapata mafua, ukapata corona. It's very difficult to see it. Lakini ni kitu ambacho Mungu ameamua kushare Roho wake Mtakatifu na sisi. Ndicho ambacho neno linafundisha, kwamba Baba ameamua kushare Roho wake Mtakatifu na sisi kwa kupitia mwanaye. Hii ndiyo mojawapo ya vitu ambavyo Kristo alikuja kuvifanya. Hebu tuangalie pale kwenye Waefeso kama sikosei. Waefeso sura ya kwanza, ile kama nimepatia, yes. Sura ya kwanza tutasoma kuanzia mstari ule wa 18. Anasema, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, Na utajiri wa utukufu wa urithi. Nisome kwenye laptop hapa. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Sasa hapo Paulo anazungumza something peculiar. Hebu tufungue sasa masikio. Anazungumza macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Hazungumzi na theolojia hapa. Alikuwa anataka macho ya mioyo yao yatiwe nuru ya waweze kuelewa concepts ambazo alikuwa anazungumza. Anasema mpate mlijue tumaini la mwito wake. Anazungumza na watu ambao wamekwisha kuamini jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Hapa utajiri hazungumzi magari, hazungumzi majumba, hazungumzi sijui wake, hazungumzi mifugo, hazungumzi vitu kama hivyo. Anazungumza something entirely different. Anazungumza utajiri wa kitu kingine tofauti kabisa, wa kiroho. Anasema urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, ule urithi wanaopokea, there is something they are inheriting. Kuna kitu fulani wanakirithi ambacho ni so profound. Akamweka kwenye position ya kiutendaji, akamweka kwenye hali ya kuwa ni mtendaji wa Mungu. Ni mtu ambaye anatenda mapenzi ya Mungu. Akamweka mkono wa kuume katika ulimwengu wa roho. Ninaomba uikumbuke hilo neno, katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa roho. Mungu aliyafanya hayo yote, akamweka katika mkono wa kuume, place of authority, sehemu ya utawala, si ndio? Akamweka kwenye sehemu ya utawala katika ulimwengu wa roho. Anasema juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani, na kila jina litajwalo, wala si ulimwengu humu tu, bali katika ule ulimwengu ujao pia. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa. Kwa hiyo, kwa nini Mungu alimweka Yesu kuwa kichwa juu ya vitu vyote? Ni ili kanisa liweze kuwa kichwa juu ya vitu vyote. Akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa. Why? Kwa sababu yeye Yesu alikuwa ni mzaliwa wa kwanza kati ya viumbe wengi. Alikuwa ni mzaliwa wa kwanza kati ya viumbe wengi. Ina maana aliyomweka yeye kuwa kichwa, aliyomweka yeye kuwa juu ya falme, nguvu, usultani, ufalme, mamlaka na nguvu na vitu vyote, aliyomweka juu ya hivyo, alikuwa ni ili kanisa lije lifuate nyayo zake. Anasema akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ili kanisa na lenyewe liweze kufikia the same preeminence, liweze kufikia authority hiyo hiyo ambayo Yesu aliwekwa kwa ajili ya kanisa. Anasema ambalo ndio mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vitu vyote katika vyote. Kanisa ndio ukamilifu wa Yesu Kristo. The church is the culmination of Christ. Yani kuna Kristo, lakini sisi we give him completion, si ndio? Ndio mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote. Kwenye Wakolosai kule nilishawaonyesha katika sessions zilizopita kwamba the church is the fullness of Christ. Kanisa ndio utimilifu ule wa Kristo. Kuna kitu ninajaribu kukijenga hapa. Kwenye Waefeso hapo hapo, twende sura inayofuata, sura ya pili. Fungua ile sura ya pili mstari wa 6. Waefeso sura ya pili mstari wa 6. Anasema akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho. Unaona, nilikwambia upigie mstari ile neno ulimwengu wa roho. Nikukumbushe tulipolisoma. Ukirudi kwenye Waefeso ile 1 kule mstari wa 20, anasema aliyotenda, uwezo aliotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho. Kwa what is Christ's position? Position ya Kristo katika ulimwengu wa roho ni ipi? Ameketi mkono wa kuume, ambapo ni nini? Executive place, sehemu ya utendaji. Kuwa mtendaji wa Mungu, kuwa mouthpiece ya Mungu, kuwa neno la Mungu duniani. Amewekwa mkono wa kuume katika ulimwengu wa roho. Nikakwambia pigia mstari hiyo. Sasa tukienda tena pale kwenye Waefeso 2:6, anasema akatufufua pamoja naye. Kumbuka kule anasemaje? Anasema aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu akamweka kwenye mkono wa kuume. Kwa hiyo tumeona kule kwenye sura ya kwanza alimfufua Yesu katika wafu akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho. Hapa sura ya pili mstari wa 6 anasema akatufufua pamoja naye. Kumbe alipomfufua Yesu alitufufua pamoja naye. It happened at once. Wakati Yesu anafufuliwa na mimi nikawa ninafufuliwa.
Akatuketisha pamoja naye. Kumbe wakati anamketisha mkono wake wa kuume, akatuketisha pamoja naye. So whatever was happening to Jesus was also happening to us. Kilichokuwa kikitokea kwa Yesu kilikuwa kinatokea na kwetu vile vile. Amefufuliwa mautini, tumefufuliwa pamoja naye. Ameketishwa mkono wa kuume wa Mungu Baba, tumeketishwa mkono wa kuume wa Mungu Baba. Anasema akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho. Na kule hivyo hivyo aliketishwa mkono wa kuume katika ulimwengu wa roho. Anasema akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Kwa kupitia Kristo Yesu na sisi tumefufuliwa pamoja naye. Na sisi tumeketishwa mkono wa kuume wa Mungu Baba. That is something very peculiar. Hiki ni kitu katika mafundisho ambayo nimefundishwa ya kilokole kwa muda mrefu. Nilikuwa ninajua haya ni mambo ambayo yatakuja kutokea mbinguni huko baada ya unyakuo, baada ya mimi kufa, kwamba yes, nitaketishwa katika mkono wa kuume. Yes, nitatawala pamoja naye, without knowing, bila kutambua kwamba ni kitu ambacho hapa anakizungumzia kwenye past tense, kwamba hii ni kazi ambayo Kristo alikuja kuifanya duniani. Hii ni kazi ambayo Kristo alikuja kuifanya duniani, yeye kama mwana wa Mungu. Umeona? Alivaa wanadamu akashuka. Labda nitolee mfano kama huu. Tumeshasoma sana ile Wafilipi 2 kuanzia mstari wa 5, kauvua utukufu wake akavaa mwili wa utumwa na vitu kama hivyo. Tumeshaisoma hiyo kwamba ile kujishusha kwa Yesu. Tunazungumzia wanadamu wa Yesu. Alikuja akajireduce, akaja kuwa kama sisi ili tuweze kuingia ndani yake, ili anapokwenda twende kwa mwendo. Ni sawa na nimesimama barabarani pale Kimara, ninasubiri magari ya IT yanayokwenda Mbeya. Sasa mimi ni binadamu, sina spidi ya kuweza kukimbia kama gari kwenda Mbeya, sina spidi kama hiyo. Gari lina uwezo wa kwenda kilomita 100 kwa saa, kilomita 200 kwa saa, kilomita 240 kwa saa. Lina uwezo wa kwenda hivyo kwa sababu lina engine yenye nguvu kuliko mimi, ina horsepower kubwa. Unakuta ina horsepower 150, 200, inaweza ikafanya hivyo vitu. Mimi siwezi. Hasa hilo gari linapokuja linanikuta mimi nimesimama pembeni ya barabara pale, likipita kwa spidi ile kilomita 100 kwa saa, nikataka kufungua mlango, nikitaka kuingia, nitaumia au litanigonga, nitakufa, kwa sababu ability yake, speed yake ni kubwa kuliko ya kwangu. Hata akitaka asisimame kabisa nidandie, itabidi nianze kukimbia katika direction ile gari linakwenda, lakini itabidi na mwenye gari apunguze mwendo, apunguze mwendo kabisa mpaka lifikie mwendo wa binadamu. Ina maana lina gari ni kama linauvua utukufu wake, linavaa aibu yangu ili liweze kuwa identified na udhaifu wangu, ili liweze kuendana na udhaifu wangu. Linapunguza mwendo kabisa mpaka litakapolingana na mwendo wangu ili niweze kudandia. Nikiisha kudandia nikaingia ndani ya lile gari, sasa linaweza likaanza kutembea kwa spidi ile kilomita 200 kwa saa. Mimi nitakuwa nimekaa mle ndani, ninatembea kilomita 200 kwa saa, lakini sio kwa nguvu yangu, ni kwa nguvu ya lile gari. Ndivyo Yesu alichofanya. Alivaa ubinadamu, akajipunguza spidi, akajipunguza utukufu, ili tuweze kudandia, ili tuweze kupanda, tukiwa tayari tuko ndani ya Kristo. Hata anapoanza kuaccelerate, anapokuwa na upendo na furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi, yale mambo ambayo yalikuwa yametushinda katika sheria, anapoanza, unaanza kujikuta na wewe unaanza kuwa na love, unakuwa una peace, unakuwa una patience, una joy, bila kuwa commanded kwamba uwe na upendo, bila kuwa commanded kwamba uwe na samehe, bila kuwa commanded na vitu. Unaanza kukuta, unaanza kuwa kama ni nature yako, unaanza kwenda at 200 kilometers per hour, lakini ile nguvu sio ya kwako. Ukiwa umekaa ndani ya gari linalotembea spidi 200 kwa saa, ukiwa umekaa mle ndani, huoni mtu amekunja sura, anajitahidi, mishipa imetoka kwamba ili aweze kwenda 200 kilometers. Una relax. Unaweza ukawa unakula mwindi wa kuchoma, unaweza ukawa umekaa pale ndani unasoma gazeti, unaweza ukawa unafanya vitu fulani, umerelax, lakini unatembea at 200 kilometers per hour. Pengine engine inafanya kazi na deliver 180 horsepower inafanya kazi, lakini you don't feel the energy, you don't feel the effort, you don't feel the stress. Ilikugharimu wewe tu kuamini kwamba nikiingia ndani ya lile gari linaweza kukimbia 200 kilometers per hour likanipeleka Mbeya.
Ndicho alichofanya Yesu. Baada ya kuingia ndani yake, sisi tukaanza kupata zile faida zote, tukajikuta alipunguza spidi, akavaa mwili unaoweza kufa ili sisi tuweze kuwa na imani katika yeye. Akavaa mwili unaoweza kuuawa, akavaa mwili unaoweza kufa, akafa, ili anapofufuka yeye na mimi ninafufuliwa pamoja naye kwa namna ya imani. Ili anapoketishwa mkono wa kuume wa Mungu Baba, na mimi ninaketishwa pamoja naye katika Kristo kwa namna ya imani. Ili yale yote ambayo yanatokea kwa Kristo. So Christ came to be a vehicle. Yesu Kristo alikuja kuwa chombo cha mawezekano, kwamba inawezekana kupenda, inawezekana kusamehe, inawezekana kumzalia Mungu tunda la Roho, inawezekana kufanya hivi, lakini haiwezekani kufanya hivyo nje ya Kristo. Haiwezekani, wanadamu utatushinda, Torati itatushinda, lakini ndani ya Kristo anasema I can do all things through Christ, not through Jesus, through Christ which strengthens me. Ninaweza yote kwa upako unaonitia nguvu. Kwa ule Ukristo, ule upako wa mafuta wa Yesu unaniwezesha mimi kuweza kuyafanya yote, kwa sababu he is a vehicle. Yeye ni kama chombo, mimi niko ndani yake. Anasema mstari wa 7 wa Efeso 2:7, ili katika zamani zinazokuja audhihirishe wingi wa neema yake upitayo kiasi kwa wema wake kwetu sisi katika Kristo. Umeona kwamba tunapotambua yale yote ambayo Kristo ameyafanya kwa ajili yetu, Mungu anakuwa anauonyesha ulimwengu ule wema wake, ile neema yake ipitayo kiasi na wema wake kwetu sisi katika Kristo Yesu. Kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu yeyote asije akajisifu. Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende katika hayo. Unaona? Kwa kumbe hata matendo ambayo tumeumbiwa kuyatenda, hata kama unafanya kazi ya kuhudumu, unahudumia watu, unahubiri, wanasikia, wanaelewa, unaombea, wanapona na nini. Kumbe hayo yote unayoyafanya yalikwisha kuumbwa, yalikwisha kufanywa tokea kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Wewe ulikuja tu kuyavaa kama glove. Ulikuja tu kuyavaa matendo ambayo tayari yalishatengenezwa. Kwa hiyo ukifanya matendo yoyote mema ndani ya Kristo, huwezi kujisifu. Huwezi kusema ona nilivyofanya ni kwa sababu nilifunga siku 21. Ona niliyoyafanya ni kwa sababu nilifunga siku 7. Ile kufunga siku 7 kulishafungwa, yaani mfungo wa siku 7 ulishafanyika. Mungu tu akamtafuta mtu atakayekuja kuuishi huo mfungo wa siku 7, ukatengenezwa wewe. Kwa hiyo you cannot boast. Huwezi kujisifu kwa sababu Kristo alikuja ili sisi tuweze kuwa vehicle. Yeye ni kama glove, sisi tunakuja tunamvaa. Anayeonekana ni yeye, anayetenda ni yeye. Kwenye ukienda sura inayofuatia tena kwenye Waefeso hapo hapo, Waefeso sura ya 3 kuanzia ule mstari wa 8, anasema mimi niliye mdogo kuliko yeye aliye mdogo. Ili andiko ninalipenda sana kwa sababu kwangu mimi huwa naona kama lina apply directly kwangu mimi. Kwangu mimi it's personal this one. Mimi niliye mdogo kuliko yeye aliye mdogo wa watakatifu wote, nilipewa neema hii ya kuwahubiri mataifa utajiri wake Kristo usiopimika. The riches in Christ. Sio utajiri wa Yesu wa Nazareti, utajiri wa Kristo Masihi. Tunamzungumzia ule wanadamu wake uliopakwa mafuta. Anasema kuwahubiri mataifa utajiri wake Kristo usiopimika na kuwaangaza watu wote wajue habari za madaraka ya siri hiyo ambayo tangu zamani zote ilisitirika katika Mungu aliyeviumba vitu vyote, ili sasa kwa njia ya kanisa. Ona sasa huo utajiri wote ni nini? Mungu nia yake ni nini? Ili sasa kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu iliyo na namna nyingi, anasema the multifaceted wisdom of God, au the manifold wisdom of God. Anasema hekima ya Mungu ya namna nyingi ijulikane kwa falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho, kwa kadiri ya kusudi la milele alilokusudia katika Kristo Yesu Bwana wetu. Anasema kwamba Ile kusudi la Mungu ni kwamba ile hekima ya Mungu ya namna nyingi iweze kujulikana na hawa falme na mamlaka, lakini isijulikane kutokea kwenye Biblia. Yaani hawa falme, hawa mamlaka, hawa usultani, hawa wakuu wa giza hawataijua hekima ya Mungu kupitia Biblia, wa Efeso sijui wa Galatia. No, wataijua kupitia wewe, wataijua kupitia kanisa. Anasema ili sasa kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ijulikane kwa falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho, kwa kadiri ya kusudi la milele aliyolikusudia katika Kristo Yesu. Kwa hiyo Mungu alimleta Yesu ili Yesu atulete sisi, na kupitia sisi hekima ya Mungu ya kiroho ipate kujulikana kwa hizi falme na mamlaka. Ndio maana Biblia inasema even angels long to look into these things. Malaika wanatamani kuyaona haya mambo, na Mungu amechagua kwamba waweze kuijua hekima yake, sio kutokea kwake yeye juu. Ndio maana hata mashetani yanavyotuangalia, hata mapepo yanavyotuangalia, hata falme na mamlaka zinavyotuangalia, kwa wale ambao wamechagua kumwamini Mungu, hata mapepo yatajifunza kuhusu hekima ya Mungu kwa kuangalia alichokifanya kwa kanisa katika Kristo Yesu. Kwa hiyo Yesu hakuja tu kufa msalabani ili tuende mbinguni. I'm sorry to say so. Ingekuwa nia ya Mungu kwamba Yesu afe tuende mbinguni, siku umeamini ungepigwa radi siku ile ile, ungeenda mbinguni, makusudi ya Mungu yangekuwa yametimia. Na hata Yesu mwenyewe akamwambia Mungu kwamba sio hao walioniamini, siombi kwamba uwaondoe ulimwenguni. I do not pray that you take them from the earth, but that right here you protect them from the evil one. Kwamba siombi kwamba uwaondoe ulimwenguni, lakini hapa hapa uwaepushe na yule mwovu. Kwa hiyo hayakuwa mapenzi yake kwamba Mungu atuondoe hapa, hapana, ila kwamba tuishi victoriously hapa hapa, kwamba kupitia kanisa Mungu aweze kuonyesha his manifold wisdom, his multifaceted wisdom, hekima yake yenye pande nyingi, yenye namna nyingi, ziweze kufundishwa kwa hawa falme na hawa mamlaka kwa kupitia kanisa. Amen. Anasema mstari wa 12, kwa yeye tunao ujasiri na uwezo wa kukaribia katika tumaini kwa njia ya kumwamini. Basi tunaomba msikate tamaa kwa sababu ya dhiki zangu kwa ajili yenu zilizo utukufu wenu. Huyu ni Paulo alikuwa anazungumza. I feel like these are my words. Umeona? Kwa sababu kiukweli tunaitesekea hii injili, sio mchezo. Tunaitesekea hii injili. Tunakutana na vitu vingi, tunakutana na kutokueleweka, tunakutana na rejection. Kwa sababu tunaongea vitu ambavyo ni kama vipya kwa kanisa wakati havitakiwi kuwa vipya. Mimi kuna mpaka baadhi ya ndugu zangu ambao wanawalaumu ndugu zangu wale ambao nimezaliwa nao tumbo moja kwamba jamani, hivi kwa nini hamjamsaidia Dani? Hiyo injili anayohubiri hiyo, kwa nini msimsaidie? Mmemwacha mpaka amepotea kabisa. Kwa hiyo unaiona ile compassion, ile huruma walionayo, ni kwamba Dani amepotea kwa kuhubiri hivi vitu, amepotea kwa kufundisha hivi vitu. Kwa hiyo unakuta you lose respect kwa watu ambao ni wadogo kwako ni kiumri, unapoteza heshima kwa watu ambao ni wakubwa kwako kiumri, unapoteza heshima kwa watu, jina lako linakuwa like paraya, kwamba hata kwa circles za watu fulani waliookoka, hata kulitaja jina lako kwamba wana associate na wewe ni kama inakuwa ni kitu fulani ambacho inabidi mtu awe careful kwamba vipi hapa ninaweza kuzungumza jina Daniel Musokwa, ni kama unazungumza corona kwenye lift, kwenye chumba ambacho ni kama mpanda kwenye gari wamefunga vioo, alafu wewe uanze kuzungumza corona mle ndani, inakuwa ni kitu kama hicho. Hizi ni gharama zilizopo katika kuihubiri neema ya Kristo. Na ni nini ambacho kimefanya mambo yaende hivyo? Ni kwa sababu ya kuihubiri tu neema ya Yesu Kristo, kwamba alivyokuwa hapa duniani hakuwa Mungu. Alivyokuwa hapa duniani alikuwa ni mwanadamu aliyevua utukufu wake akavaa mwili wa utumwa. Hata ikabidi alipomaliza kazi ambaye, Baba, nitukuze tena na ule utukufu niliokuwa nao tokea kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Ikabidi Baba amrejeshee utukufu aliokuwa nao, kwa sababu alikuwa ameuvua akavaa mwili wa utumwa. And anasema he was made like his brothers in every way, yet he was without sin. Kwamba alifanywa kuwa kama ndugu zake katika namna zote. Kama Yesu alikuwa 100% Mungu na 100% mwanadamu, basi na wewe ni 100% Mungu, 100% mwanadamu, kwa sababu Yesu alifanywa kuwa kama ndugu zake katika namna zote, katika namna zote. You see, alifanywa kuwa kama Sisi katika namna zote zile. Ndio maana ikabidi hata ye mwenyewe arelinquish his divine prerogatives, aondoe yale majukumu yake ya kimungu na aondoe zile kustahili kwake kwa Mungu. Anasema iweni na nia hiyo hiyo aliyokuwa nayo Kristo Yesu, ambaye yeye pamoja na kwamba alikuwa na namna ya Mungu hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali akauvua utukufu wake, akavaa mwili wa utumwa, na alipoonekana kama mwanadamu akajinyenyekeza mpaka mauti, naam, mauti ya msalaba. Na kutokana na unyenyekevu huo Mungu akamkirimia jina lipitalo majina yote, kwamba kwa jina la Yesu kila ulimi ukiri na kila goti lipigwe, kwamba Yesu ni Bwana. Kwa utukufu wa nani? Kwa utukufu wa Mungu Baba. Umeona? Kwa hiyo Yesu alikuja kuwa kama sisi ili sisi tuweze kuwa kama yeye. Amina. Sasa ukiangalia, kabla tuangalie kwenye Wagalatia pale sura ile ya 4, Wagalatia sura ile ya 4, Wagalatia sura ile ya 4 mstari wa 4 kuendelea, anasema hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria. Jamani, Mungu hawezi kuzaliwa chini ya sheria. Yaani Mungu kama Mungu hawezi kabisa kuzaliwa chini ya sheria, kwa sababu huwezi kumwambia Yehova usizini, Yehova usiue, Yehova usitamani mke wa jirani yako, Yehova usimshuhudie jirani yako uongo. Haiwezekani hata kidogo. Yesu alikuwa ni mtu. Anasema alizaliwa na mwanamke chini ya sheria. Sio hali ya kuwa wana. Neno ametumia pale huiothesia. Huiothesia, neno la Kiyunani huiothesia, sio hali ya kuwa wana. No, ni kuweza to assume the full rights of a son. To assume the full rights of a son. To possess the rights of a son. Ni kuzichukua haki zote za mwana. Anasema awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria ili sisi tupate kupokea hali zote au haki yote ya kuwa wana. Anasema na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanaye mioyoni mwetu aliaye Aba, yani Baba. Kama ni hivyo, wewe si mtumwa tena, bali umwana. Na kama umwana, basi umrithi kwa Mungu. Hilo andiko pale umrithi kwa Mungu. Biblia ya Kiingereza inasema therefore, if you are not a son, you are no more, sorry, nitarudia. Wherefore thou art no more a servant, but a son. And if a son, then an heir of God through Christ. An heir of God through Christ. Nimeipenda hiyo. Mrithi wa Mungu kupitia Kristo. An heir of God. Lakini hurithi vitu kutoka kwa Mungu. Unachokirithi ni theos, an heir of the divinity of God. Unarithi ule uungu wa Mungu ili uweze kuwa mwana, kwa sababu hapa topic anayozungumzia mmekuwa mwana anayewezesha, mmekuwa ni wana na yeye amewapa Roho wake Mtakatifu, ule mstari wa 6, anayewezesha kulia Aba, kumuidentify as father, kumuidentify kulia Aba yani baba, anawapatia ile capacity ya kuweza kumuidentify kama baba. Ndicho anachozungumza pale. Na kama akiwapa hiyo capacity ya kuweza kumuidentify kama baba, ina maana nyinyi mmekuwa ni wana kabisa. Kwa hiyo anasema tumekuwa warithi, heirs of God through Christ, heirs of the divine. Haturithi chochote kwa Mungu, kwa sababu huwezi kurithi kitu kwa mtu ambaye hafi. Na Biblia imeestablish hiyo, unarithi kitu kwa mtu ambaye amekufa, anakuwa ameacha ile will. Umeona? Sasa hapa anazungumzia kwamba sisi tunachokirithi, haturithi vitu kutoka kwa Mungu. Mfano, ukiwa umekwenda mbinguni, umekufa, umetoka kwenye mwili, umekwenda kwenye ulimwengu wa roho, unakwenda kurithi nini? Kwa sababu pale alipo Baba ndipo upo, alipo Mungu ndipo upo. Unarithi nini pale? Kama kuna kurithi vitu kutoka kwa Mungu, ina maana mbinguni katika ulimwengu wa roho kuna possessions.
Kama kuna possessions, maanake kuna selfishness. Maanake mbinguni mimi nitakuwa na mali ambayo wewe huna. Nitakuwa labda na aina fulani ya makochi nimerithi kutoka kwa Mungu. Nitakuwa na aina fulani ya vistuli fulani vizuri vimetoka kwa Mungu, labda vimechongwa kutoka kwenye mti wa uzima. Nitakuwa nina mali fulani. Hakuna mbinguni, there is no possessions. Hakuna mali za namna hiyo na vitu vya namna hiyo. So what we are not inheriting, we are not inheriting things. We are not inheriting the fruit of the Spirit. We are inheriting the divine itself. Tuna urithi uungu, na hatuurithi baada ya kufa. Urithi ule tayari umekwisha kuanza, ulikwisha kuanza miaka 2000 iliyopita. Hebu tuangalie kwenye Petro, waraka wa pili wa Petro sura ile ya kwanza, tutasoma mstari wa 3. Kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno na za thamani, ili kwamba kwa hizo tupate kuwa washirika wa tabia ya uungu. Sasa hapo kuna problem. Wanasema huku, wanasema washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo ndani ya duniani sababu ya tamaa. Anasema washirika wa tabia ya uungu. Usome Biblia ya Kiingereza, anasema his divine power has given us everything we need for life and godliness through the full knowledge of the one who called us by his own glory and excellence. And therefore, through these, he has given us his precious and wonderful promises, so that through them you may participate in the divine nature. This is perfect. You may participate in the divine nature. Biblia zingine za Kiingereza zinasema that you may be partakers of his divine nature. Kwamba you are partaking his divine nature right now. Hapa anasema you may participate, upate kushiriki asili yake ya uungu, sio tabia. Tabia ni yale matunda ya nje. Tabia ni matunda ya nje ambayo haya, yani unakuwa hujashiriki ile asili ya ndani, ni matunda tu ya nje. Anasema lakini hapa anasema you may participate in the divine nature, seeing that you have escaped the corruption that is in the world caused by evil desires. Eh? Kwa hiyo mimi na wewe, we have been called to participate in the divine nature, kuushiriki asili ya uungu. Wewe sio tu mlokole uliyejazwa Roho Mtakatifu wa Mungu, hapana. Eh? Wewe sio tu mlokole uliyejazwa Roho Mtakatifu wa Mungu tu ambaye anakuwezesha kupiga makelele kwenye makanisa ambayo wewe mwenyewe huyaelewi. Unanena lugha ambazo wewe huelewi, Mungu haelewi, shetani haelewi. Umekuwa ukizinena for years with no corresponding change. Umekuwa ukizinena for years with no understanding into the mysteries of God. Umekuwa ukizinena for years. No, Mungu alikuwa sio kwa ajili hiyo ametuletea Roho wake Mtakatifu. Mungu anataka tuweze kuparticipate in the divine nature na kuweza kuzielewa siri za familia yetu ya mbinguni, secrets ambazo watu wengine watakwenda kwenye vyuo vya theology watasoma for years, 4 years atasoma, atapata diploma, atapata pengine bachelor, atapata sijui nini, masters nini. Okay, fine. Kusoma theolojia sio mbaya, inaweza kukupatia actually negative knowledge kwamba mimi kama nikienda kusoma theolojia ni kusoma what not to do, yaani nitakayokuwa nikiyasoma yote pale ni ili nisiyatende, kwa sababu it's static knowledge. Inaweza kukupa tu a knowledge of the languages kidogo na background ya vitu fulani, lakini haiwezi kukufungulia the secrets of the spirit. Huwezi ukasoma ukapata bachelor fulani ya divinity au master of divinity ukatoka na understanding of the spirit. That needs to be given by the Spirit of God. Na mara nyingine tolewa kwa Roho wa Mungu kwa watu, mchungaji fulani yuko kule kijijini kabisa, hajui Kigiriki, hajui Kiingereza, hajui nini, yeye ana kabiblia kake tu fulani kamechakaa, ila akifungua anapata insight ya mtu zaidi ambayo mtu amesoma theolojia 10 years hawezi kuipata. Anapata insight, anapata uono, siri za Mungu zinakuwa zimefunguka kwake, macho yake yanakuwa yamefunguka ya kuweza kuona na kuweza kupenya na kuweza kutizama kuona ndani, kwa sababu the knowledge of God is given to sons, it's not given to students. Ufahamu wa Mungu unatolewa kwa wana, hautolewi kwa wanafunzi.
Wanafunzi, academic students. It's given to discipled, disciplined ones, disciplined in being followers. Unatolewa kwa wale wenye nidhamu ya kuwa wafuasi wa Kristo. Haitolewi kwa wanafunzi wa akademia ya kithiolojia. Eh? Lakini we have been called to participate in the divine nature. Ukiparticipate in the divine nature, kuna vitu fulani ukiwa umelala usiku, Roho wa Mungu atazungumza na wewe. Kuna vitu fulani utaona insights za vitu fulani ambazo huwezi kuzipata in the corridors of theology, in the corridors of academia huwezi kuvikuta. Hallelujah. Kwa hiyo we have been called to participate. I am a participant of God's divinity. Ndio kile Yesu alimuomba baba yake, ninaomba wawe na umoja kama sisi tulivyo na umoja, mimi ndani yako, wewe ndani yangu, na wao ndani yetu, that they may be perfected in one, waweze kukamilishwa katika huu umoja, huu umoja wa divinity. Sio katika umoja wao wanadamu, no, ni umoja wa mimi ndani yangu, mimi wewe ndani ya mimi ndani yako, wewe ndani yangu, na wao ndani yetu, ili waweze kuwa perfected in one, ulimwengu uweze kutambua kwamba hawa ni wanafunzi wangu. That's it. Ndio huku sasa anakuja kusema kwenye Petro kwamba we are partakers of his divine nature. We are participants of his divine nature. Are you willing to accept this, my friend? Uko tayari kulipokea hili? Kama ni kweli kabisa kwamba umeitwa kushiriki divine nature, unaangalia mambo uliyopitia, the struggles you have gone through even in your body, mambo ambayo umepitia kwa tamaa ya mwili, mambo ambayo umepitia katika zinaa kabisa, mambo umepitia kwenye uasherati, mambo umepitia kwenye wizi. Labda wewe ni mtu uko kwenye kitengo fulani kinachoweza kuchukua rushwa, labda umekula rushwa. Umeangalia hizo past failures zako na kuangalia kusema, how can I participate in the divine nature? No. Ni Yesu alimuomba Baba kwamba tuweze kuparticipate kupitia yeye. Ndio maana hata maandiko tumetoka kusoma kwenye Waefeso sura ya kwanza, sura ya pili, sura ya tatu, ni kwamba Baba alimfufua kutoka kwa wafu akamketisha mkono wa kuume, na sisi akatufufua kutoka kwa wafu akatuketisha katika ulimwengu wa roho, mkono wa kuume huo huo ndani ya Kristo. Anasema katika Kristo. Yesu aliketishwa tu, lakini sisi tumeketishwa katika Kristo. You see? Kwa hiyo hata our participation in our divine nature has nothing to do with our background, has nothing to do with our failures. We are not participating as mimi. Mimi sishiriki kama Daniel Musokwa Mndali anashiriki uungu, hapana. Nina participate kama Kristo. Nimefichwa ndani ya Kristo. Halafu Kristo ana participate kwenye ile divinity. Kwa hiyo na mimi I participate as him. Ndio maana anasema kwamba anazungumza kwamba uhai wenu umefichwa na Kristo katika Mungu kwenye Wakolosai 3:3. Uhai wetu umefichwa, yaani tumefichwa na Kristo katika Mungu. Kwa hiyo identity yangu mimi ninavyosimama siku ya hukumu, sitahukumiwa kama Dani, nitahukumiwa kama Kristo. Ndio maana Biblia imeita hiyo hukumu ya watakatifu. Kama tayari mtu kabla ya kuhukumiwa ameshaitwa mtakatifu, basi tunayajua matokeo ya hiyo hukumu. Uongo kweli? Kama amesema hukumu ya watakatifu, judgment of the saints. Kama kutakuwa kuna hukumu ya watakatifu, tayari mtu kabla ya hukumu kufika ameitwa mtakatifu. Unadhani kuna namna huyo mtu atapotea? Ndio maana tunaambiwa kwamba hakuna hukumu ya adhabu juu ya walio katika Kristo Yesu. Hakuna hukumu ya adhabu juu, kuna hukumu lakini sio hukumu ya adhabu. Kuna hukumu nyingine kabisa Paulo anaizungumzia kwa Wakorinto kule kwamba kuna watu kazi zao ni kama dhahabu, ni kama diamond, ni kama dhahabu, silver, precious metals, zikipita kwenye moto zina shine zaidi, wanaingia na thawabu inayo shine zaidi. Lakini kuna watu wengine kazi zao ni kama wood, hay and stubble, ni kama kuni, ni sawa na majani na nini, zikipita kwenye moto zinaungua. Anasema lakini wao wenyewe wenye hizo kazi ambazo ni wood, hay and stubble, anasema kazi zao zitateketezwa, lakini wao wenyewe wataokolewa kama kwa moto. The end result is the same. Kazi zao hazikuwa njema katika ufalme walipokuwa duniani, kazi zao zitaungua, zitaungua, lakini wao wenyewe hapana. Wataokolewa kama kwa moto, lakini wataokolewa. Wataingia mbinguni wananuka moshi, lakini wameingia.
Kuna namna fulani ambayo Biblia inavizungumza hivi vitu. We are partakers of his divine nature. Tunashiriki kwa kupitia Kristo Yesu. Ninapenda hili neno ambalo anazungumza nature. Ni neno la Kiyunani, ametumia neno la Kiyunani phusis. Neno phusis ambalo kwenye Kiingereza wamelitranslate as genus. Ambao ndo kwa wale waliosoma biology wanaelewa maana ya genus. Inaelezea kubelong kwenye class fulani ya wanyama. Kwa hiyo ile the divine class, oh my God, ile the divine class, sisi tumechukuliwa, tumepewa hiyo phusis, tumepewa the divine class, ile nature, ile class ambayo Mungu ameweka. Kama kungekuwa kwenye binomial nomenclature au kwenye zile classifications za kwenye biology, class ambayo Mungu amewekwa, na sisi tungehamishwa kutoka kwenye zile class za vyura za nyani huko chini, tukaletwa kwenye class ya mwana wa pendo lake, tukaletwa kwenye class ya Mungu, kwenye that phusis, his nature, sio tabia, nature. Kwa Kiingereza ile neno phusis la Kiyunani wametafsiri genus, wametafsiri lineal descent. Kizazi cha moja kwa moja, yani sawa vile Mungu angezaa ningezaliwa ndani, Mungu angezaa ungezaliwa wewe, Mungu angezaa, ile lineal descent, tukapewa direct lineal descent. Sio tu kwamba tumeamini tumejikuta tuko kwenye familia ya Mungu hatujijui, tumeingia ingia tu mle ndani, no, lakini lineal descent kabisa. Ina maana spiritual DNA ya Mungu, ina maana spiritual DNA yangu ukiikata ukaipima katika microscope za kiroho, Mungu atakuwa identified as Baba, kwamba huyu baba yake sio Msokwa yule mdali, huyu baba yake ni Mungu. Kwa nini anasema hivyo? Anasema mmezaliwa kwa mbegu isiyoharibika ya neno la Mungu. Ina maana yule wewe aliyeamini, yule wewe aliyeokoka, amezaliwa kwa mbegu isiyoharibika ya neno la Mungu. Ina maana vinasaba vyako, zile DNA zako, chembe hai zilizopo katika seli zako za kiroho ni za Mungu, ni za neno la Mungu. Mmezaliwa kwa mbegu isiyoharibika ya neno la Mungu. Hiki ndicho kitu Kristo alikuja kukifanya, sio kufa tu msalabani na kufufuka. Alikuja to make this possible for God to have sons and daughters, real sons and daughters, not just in a romantic religious way, lakini alikuja ili kufanya iwezekane kwa Mungu kuwa na wana duniani, wana kabisa. Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Anamalizia kwamba na ndivyo tulivyo. You see? Kwa hiyo wewe sio mlokole tu, wewe sio Mkristo tu uliyeamini unakwenda kanisani kule kusikia nabii gani amekuja leo kunitabiria maisha yangu. Hapana, wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Nabii yoyote anayesimama mbele yako kutabiri, atabiri kwa adabu, kwa sababu kwenye agano hili jipya tumepewa uwezo kwamba msiutweze unabii, lakini msijaribu kila roho. Mungu ametupatia vifaa, ametupatia ujuzi katika neno lake wa kuweza wewe unajiita nabii, hebu mimi nina ufahamu wa roho wa Mungu, mimi nina ufahamu wa neno la Mungu, hebu simama mbele yangu tabiri, nitakwambia wewe ni nabii au sio. Nitakwambia wewe ni nabii au mbashiri. Nitakwambia wewe ni nabii au msoma viganja. Just because umetabiri kitu ambacho umekisema ambacho ni cha kweli haimaanishi kwamba wewe ni nabii. Kuna watu wengi sana wanashindwa kuelewa between the gift of prophecy and the prophetic office. Kuna watu kwa sababu siku Roho Mtakatifu amemtumia kwenye gift of prophecy akasema kitu kikawa kweli, akaanza kujiita nabii. Na wengine kwa ujinga akaona kujiita nabii haitoshi, akaanza mtume na nabii, kitu ambacho kwenye Biblia hakipo. Hakuna mtu anaitwa mtume na nabii kwenye Biblia. Hizi ni ofisi ambayo kila mmoja anayo ya kwake. Sasa nimezungumza yote kuzungumza possibility ambayo Yesu alikuja kuifanya. Yesu alikuja kama mtu, alikuja kama mwanadamu ili mimi niweze kupata ile phusis, ile divine phusis, niweze kupata ile divine nature, au niweze kuipata ile asili ya Mungu ndani yake. Haleluya! Kwa hiyo kuna namna fulani ambayo Mungu anaifanya kwetu sisi kwa kupitia Yesu Kristo. Yesu Kristo amekuja ili mimi niweze kabisa kuweza kuwa na ile nature ya kwake yeye kama mwana. Je, nikikwambia kwamba sasa hivi wewe una yale yote ambayo Yesu anayo, unaweza kukubali? Can you accept it?
Kwamba Mungu kwa kupitia Yesu Kristo amekupatia yale yote ambayo Yesu alikuwa nayo. Can you accept it? Unaweza ukaipokea kama ni kweli kwamba leo hii wewe ni mwana halisi kabisa wa Mungu. Wewe ni mwana halisi kabisa wa Mungu uliyejaa Roho wa Mungu, sio muumini tu. Ndio maana nasema msikubali kupelekwa pelekwa huku na kule kwa kila wimbi la mafundisho, bali mkae mkijua kwamba Kristo amefanya hivi vitu kuwaleta. Kwa hata mtu anapokaa, msikilize anapokuhubiria, msikilize anapokufundisha. Lakini wewe hufundishwi tu kama mtu fulani ambaye huna kwenu, ambaye huna baba, labda huyo Apostle Dani, labda ndio atakayenisaidia, ndio atakayenipeleka mbinguni, ndio atakayefanya nini na nini, umekaa no. Apostle Dani ameletwa kama mtumishi wako kukutumikia. Na wewe unapokaa hapo, ule ufahamu wa Mungu ndani yako na ile roho wa Mungu ndani yako anazidi kujengeka ninapoongea na wewe. Na inafika mahali hata mimi nikija kuchemka nikafundisha pumba, utaweza kujua kwamba hapa amechemka. Anasema mtaifahamu ile kweli, nayo ile kweli itawaweka huru. Ukishaijua kweli ya Kristo, hata mtu aje asimame mbele yako anaongea kitu cha namna gani, unakuwa kama umefungwa dikoda, unakuwa kama umefungwa kingamuzi, unaweza kungamua hapa amechemka, hapa amepatia, hapa yuko nje, hapa yuko ndani. Sio kwa kiburi, sio kwa kujiinua, ni kwa sababu Kristo kuna kitu amekifanya katika maisha yetu. Kwa hiyo Kristo, tumeambiwa katika Warumi 8:29 kwamba ni mzaliwa wa kwanza kati ya ndugu wengi. Anasema kwa Kiingereza nimeandika kwenye notes zangu, the very word firstborn signifies that there are other siblings of the same caliber and the same family. Ili neno mzaliwa wa kwanza linaonyesha kwamba kuna wazaliwa wengine kwenye familia hiyo, wenye DNA ile ile, wenye kaliba ile ile. Umeona? Ndio maana yeye mwenyewe Yesu haoni shida kusema ya wanaoniamini mimi watatenda makubwa hata kuliko ambayo nimeyafanya mimi. Kwake yeye it's not a threat. Kwenye yaani sio tishio kwake yeye kwa wanaomwamini kufanya makubwa kuliko ambayo ameyafanya yeye. Anasema kwamba he is not ashamed to call us brothers. You see. Haoni haya kutuita sisi ndugu zake. Kwa hiyo tumeasiliwa kuingia, tumekuwa adopted kuingia kwenye familia ya Mungu. Sisi ni partakers of his divine nature. You see, participants of his divinity. Sisi ni washiriki wa uungu wake. Kwenye Yohana 10 pale 34 anasema, je, nyinyi sio miungu? Kama Mungu aliwaita miungu wale ambao walipokea Torati, je, si zaidi sana kwenu nyie? Je, sio miungu nyie? Anaizungumza katika lugha kama hiyo. Anasema sio mimi tena ninaishi bali Kristo anaishi ndani yangu. Paulo anasema sio mimi ninaishi, kwenye Wagalatia 2:20, sio mimi tena ninaishi bali Kristo anaishi ndani yangu. Kwenye waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 17 anasema as he is so are we in this world. Tafuta zile namna zote Kristo alivyo. Anasema mimi ni maji ya uzima. Anasema aniaminie mimi vijito vya maji ya uzima vitatiririka kutoka kwake. Anasema mimi ni nuru ya ulimwengu. Anasema ninyi ni chumvi ya ulimwengu. Anasema Baba hata hukumu ulimwengu, hukumu yote amemwachia mwana, kwa sababu mimi ni mwana wa Adamu. Mimi ni mwanadamu, ndio maana ameniachia hukumu. Anasema nyinyi hamjui kwamba mtahukumu ulimwengu? Je, hamjui kwamba mtahukumu malaika? Kwa hiyo everything that pertains to Christ is now mine. His righteousness is now mine. His sinlessness is now mine. You see, his sonship is now mine. Vile vitu vyote ambavyo Mungu aliviweka kuwa vya Kristo sasa hivi ni vya kwangu mimi kwa njia ya imani. Sijajiinua, ni Mungu mwenyewe alikuwa ametengeneza hiyo architecture, ameitengeneza hiyo plan ili mimi niweze ili Kristo aweze kujimanifest ndani yangu, na Kristo anapojimanifest ndani yangu, Baba yake automatically anaweza kujimanifest vile vile ndani yangu. Haya ni mambo ambayo Mungu ameyafanya, akamleta Yesu kuwa mtu, mtu kabisa, mtu kabisa. Yesu alikuwa ni binadamu, alikuwa ni binadamu aliyemhitaji Mungu. Lakini kwangu mimi more peculiar ni kwa nini Yesu alikuwa binadamu? Yesu alikuwa binadamu ili aweze kutufikisha mahali pa possibility. Yaani he pushed the envelope, alijipush ile mipaka mpaka kufika sehemu fulani hivi ili na mimi niweze kufika pale. Ndio maana nasema ili nilipo mimi nanyi muwepo, sio mbinguni. Anasema ninakwenda kuwaandalia mahali.
Ili nilipo mimi, anasema nyumbani kwa baba yangu kuna makao mengi. Anapozungumza kuhusu makao, anazungumza kuhusu dimensions, hazungumzi majumba. Tukaingiza hizo concept, tukaanza kuchora kwenye art zetu za Kikristo, mbinguni tumechora majumba mazuri ya vioo yamekaa hivi. He wasn't talking about that. Mbinguni hakuna architecture, hakuna majumba, kwa sababu kama nitarudia kusema kama nilivyowahi kusema kwamba kama mbinguni kuna majumba, ina maana mbinguni kuna shelter. Kwa nini uhitaji shelter? Kwa nini uhitaji uhifadhi mbinguni? Unahitaji nyumba ili iwe na bati ilifunike juu. Kama kuna bati, ina maana kuna mvua. Sitaki vitu vilowane. Ulimwengu wa roho kutakuwa kuna mvua zinanyesha, kwa hiyo lazima kuwe kuna bati. Au kuna jua litakuwa linapiga sana huku ndani, kwa hiyo lazima niweke bati na naifungua kimwili tu ili uweze kuona. Kwa nini unahitaji kuwa na nyumba yako mbinguni? Kama labda utakuwa na makochi au kitanda chako sababu umekaa. Kama mbinguni utakuwa kuna kitanda cha kulala, ina maana kuna mauti, kwa sababu sleeping is part of death because the body needs rest. Kwa nini utahitaji nyumba yako mbinguni? Labda utakuwa na TV yako, DSTV yako labda ambayo hutaki watu wengine waje waiibe au kufanya nini. You won't need shelter. Hizi ni lugha zilikuwa zinazungumzia spiritual concepts. Hakuna kulala mbinguni wala kuhitaji vitu vya aina hiyo, possessions, kwamba nina mali zangu, kwamba nina nyumba yangu iko mtaa wa Petro. Hivi ni vitu vinazungumzwa katika roho, ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho jamani, uko tofauti kabisa. Anasema nyumbani kwa baba yangu kuna makao mengi. Alikuwa anazungumza there are many dimensions, many levels of existence in my father's kingdom. Anasema ninakwenda kuwaandalia mahali kwenye huo ulimwengu wa roho, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Nikienda kuangalia nitakuja kuwachukua. Alikuwa azungumzia hiyo second coming yake. Aliondoka kweli akaenda. Anasema ulimwengu sasa hivi mnaniona, lakini nitaondoka, nitakuwa sipo. Ulimwengu hautaniona tena, ila nyinyi mtaniona kwa sababu nitakuja kwenu. In which form? In the form of the Holy Spirit. Nitakuja kwenu. Aliondoka Yesu, lakini akarudi kwa njia ya huyo Roho Mtakatifu. Baada ya kurudi, Paulo akaanza kusema we are seated with Christ in heavenly places. Anazungumza past tense kwamba tumeketishwa huko alikokwenda kutuandalia makao. Tumekwisha kuketishwa sasa. Mkono wa kuume wa Mungu Baba, tumeketishwa, past tense. Huko alikokwenda, alikosema ninakwenda kuandalia makao ili nilipo mimi nanyi muwepo. Likatimia lile ombi alilomuomba baba yake kwenye Yohana 17 kwamba Baba, ninataka hawa ulionipa wawe na mimi popote ninapokuwa. Ina maana huko mbinguni katika ulimwengu wa roho, tukiwa hapa duniani, sasa popote nitakapokuwa ninataka wawe na mimi. Na hilo kama alivyoomba utukufu arejeshewe, na ulirejeshwa. Na kama alivyoomba hawa wanaoniamini wawe na mimi popote. Ndio maana akamwambia sitawaacha, nami nitakuwa nanyi hata ukamilifu wa dahari. Kwa sababu na walikuwa wako hapa duniani. Sasa yuko nao vipi na wako hapa duniani? Ndio ile. Ili nilipo mimi nanyi muwepo. Ninaomba popote nitakapokuwepo na wao waweze kuwepo. Ndio maana Paulo akafika mahali hata kabla ya kufa na kuondoka kwenye huu mwili akasema I am seated with Christ in heavenly places. Nimeketishwa na Kristo mahali pa juu katika ulimwengu wa roho, in heavenly places. Umeona? Aliiweka katika past tense, hakuiweka katika future. Wakristo tuna procrastinate, tunakiweka kila kitu mbele kwamba itakuja kutokea, itakuja kutokea, itakuja kutokea. Ndio maana tuna fail to realize what Christ has already done. Tunashindwa kutambua yale ambayo Kristo amekwisha kuyafanya. Tunashindwa kutambua kwa sababu kwetu sisi tunaiweka mbele itakavyokuwa, nitakavyoketishwa pamoja na Kristo. Kwa sababu nimekwisha kuketishwa, mmekwisha kuketishwa. Nitakapokuja kuwa nuru ya ulimwengu, sasa ninyi ni nuru ya ulimwengu. Katika hali hiyo mliopo sasa hivi, ninyi ni nuru ya ulimwengu. Umeona? Kwa hiyo Christ came to be the avenue. Kristo alikuja kuwa channel, kuwa chombo, kuwa mtaa utakaotuwezesha sisi kuwa yeye. Nitarudia, Kristo alikuja kama channel inayotuwezesha sisi kuwa yeye. I have news for you, my friend. You are God's son. Nina habari njema kwako. Wewe ni mtoto wa Mungu. You are God's daughter. Kabisa kabisa, sio ile ya kidini, kabisa kabisa. Wewe ni mwana wa Mungu kabisa, kama alivyokuwa Yesu. As he is, so are we in this world. Kama alivyo Yesu sasa hivi, ndivyo na sisi tulivyo duniani humu. So are we in this world.
Na Yesu alikuja akafanana na sisi in every, he was made like his brothers in every way. Alitengenezwa, alifanywa kuwa kama ndugu zake katika namna zote. Petro alivyokuwa ndivyo na Yesu alivyokuwa. Petro alikuwa 100% mwanadamu, Yesu alikuwa 100% mwanadamu. Petro angekuwa 100% Mungu, na Yesu ingembidi awe 100% Mungu ili ukombozi uweze kufanyika. Yesu ilibidi awe kama hao waliokuja kuwakomboa in every way, mpaka ahitaji na yeye kujazwa Roho Mtakatifu. Nadhani hiyo nimeiongea vya kutosha. Sasa katika kipindi kijacho nitapeleka hii kwenye next level kidogo. Tumeshamfahamu Yesu na tumesharidhika kwamba alikuwa ni mwanadamu kabisa. Kama kuna namna fulani tunabisha hilo bado, basi hiyo sio issue ambayo mimi nina uwezo wa kukusaidia tena. Hiyo sasa sio issue ya kithiolojia tena, imeshakwenda kwenye maeneo mengine ya kisaikolojia huko ambayo mimi sio mtaalamu wa saikolojia, kwa hiyo mimi huko sitaweza kuingia. Sasa tukishazungumza kuhusu huu wanadamu wa Yesu, tutakwenda kuiangalia his sacrifice on the cross, ile kafara yake msalabani. What did it mean? Ilifanya kitu cha namna gani? Halafu kuanzia hapo tutaendelea kwenda mbele ili kuweza kujijua sasa, kuweza kujua kwamba kwa nini Yesu ilibidi awe binadamu. Sasa mimi kwa sababu Yesu alikuwa binadamu na ametoa kafara kama hii, who am I now? What is my purpose? Ninatakiwa niamini nini katika imani yetu hii ya neema, imani yetu hii ya Kristo? Nimalize kwa kusema hivi, Yesu ni Mungu, ni Mungu kabisa, anastahili kuabudiwa, ni mwana wa Mungu aliye hai. Kwa nini Yesu ni Mungu? Tumejibiwa katika Wakolosai, kwa sababu ilimpendeza Baba kwamba utimilifu wote wake Mungu ukae ndani ya Yesu katika namna ya mwili. Hata kabla hajaja hapa duniani, hayo mambo yalianza, na kuna scriptures hata huko kabla ya kuumbwa misingi ya ulimwengu, ilimpendeza Baba kwamba utimilifu wake yeye Baba asiyeonekana, Baba asiye roho, asiye na mwili, ambaye ni yeye ni roho. Sio tu kama Mungu ana roho, Mungu hana roho. Mungu yeye mwenyewe he is spirit. Mungu ni he is spirit. Yeye ndio huo ulimwengu wa roho, yeye ndio hiyo roho. Umeona? And he chose to manifest himself in a finite body that can be seen and touched. Akajimimina mle ndani. Kwa hiyo akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu na sura yetu. Alikuwa anazungumzia mfano wa hii form ambayo ameitengeneza, hii sura ambayo ameitengeneza. Lakini yeye kama yeye, he has no form, he has no containment. Ukikaa pale kushoto kwake iko huku, ukikaa pale kushoto kwake iko hapa, ukikaa juu kushoto kwake iko kwa huku, kulia kwake iko huku, kwamba kushoto kwake iko everywhere, kulia kwake iko everywhere, mashariki yake iko everywhere, kusini kwake iko everywhere. Yupo ndani kule unako point yupo, kule ambako hupoint yupo. Kile kidole kinacho point yumo ndani ya kile kidole, na vile vidole ambavyo vina point huku na vyenyewe yuko ndani ya vile. Huyo ndio Baba alivyo, lakini anajimanifest through the Son, eternally through the Son. Iwe ni kabla ya maagano, kabla ya kuumba, kabla ya kufanya nini, God manifests himself eternally through the Son. He has never been visible to anyone. Yeye kama yeye Mungu Baba hajawahi kuwa visible, lakini tuna interact naye only through the Son. And in this Son we live and move and have our being. All of us. Demons, majini, malaika, walioasi kwa walio nini, in Christ we live and move and have our being. Ndio maana mapepo yanaamini na kutetemeka. Anasema bila yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika, hakikufanyika. Bila Yesu hakikufanyika chochote kilichofanyika. Chochote. Anasema vyote viliumbwa kupitia yeye na kwa ajili yake, ziwe ni falme, mamlaka, usultani, vile vyote vilivyotajwa kwenye Wakolosai, anasema viliumbwa kwa ajili yake na viliumbwa kupitia yeye. Huyo ndio Yesu Kristo. Vyote vimeumbwa kwa ajili yake. Hata mapepo hayako independent, hayako free from him. Hata majini hayako free from him. Hata angels haziko free from him. In him everything consists, the Bible says. In him everything coheres. In him everything holds together. Ndani yake kila kitu, kila kitu hushikamana. Every spirit, fallen and otherwise, every spirit holds together.
In the Son, because he is the apex of creation. Everything was created for him and through him. Ukimuondoa Yesu, poof, there's no devil. Mimi na wewe hatupo, sayari hazipo, jua, nyota, hakuna kilichopo. Anabakia Mungu peke yake. Hakuna malaika, hakuna mbingu, hakuna kuzimu, hakuna jehanam, hakuna nini. Ukimuondoa Yesu, everything goes numb. Hakuna electrons, hakuna atoms, protons, gluons, hakuna anything unapomuondoa Mungu, unapomuondoa Yesu Kristo. Mungu alifanya kila kitu including nuru kupitia mwanaye Yesu Kristo. Leo hii mimi na wewe tumepewa kushiriki divine nature through Christ. Ni pendo la namna gani? This is something so great. This is good news. Ni habari njema ambayo kila mmoja anatakiwa kuihubiri na kuambia watu kwamba guys, nyinyi ni washiriki wa Mungu. Haituletei kiburi, hapana, kwa sababu tumeshaambiwa, tumeshaonywa kwamba nia hii iliyokuwa ndani ya Yesu kwenye Wafilipi 2:5 iwe na nyie kwenu nyie, ambaye yeye pamoja na kwamba alikuwa na namna ya uungu hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikiliwa. Kwa yes, God has given us this gift of partaking in divinity, but we can be humble enough to serve. We can be humble enough to minister. Tunaweza kuwa wanyenyekevu, sio mimi ni Mungu, mimi ni nini, kupanda kwenye majukwaa na kujifanya kuwa stupid kabisa, kuwa wapumbavu, lakini kwa unyenyekevu kabisa kuweza kuwahudumia watu. Yesu alisema kama ukitaka kuwa mkuu kuliko wote, uwe mdogo kuliko wote, wanawishe miguu na ufanye nini. That's how you prove your divinity, by lowering yourself and carrying others and serving others. Hivyo ndio unavyo prove uungu wako, kwa kunyenyekeza kama Yesu alivyofanya, akavua mpaka utukufu wake, akavaa mwili wa utumwa. The same thing you will do. Utafagia kanisa, utasafisha kwenye choo, utafanya nini together with your divinity, because you are a servant king. Wewe ni mfalme anayetumika. Mungu wangu awabariki sana, na kwa wale ambao wamekuwa wakiniulizia kuhusu sadaka na hata kwa wale ambao hawajauliza, kwa sababu kuna gharama kwenye kufanya hivi vitu, niwatajie namba ambapo mnaweza mkafanya hiyo huduma: 0767805001, 0767805001 ni namba yetu ya M-Pesa inayotuwezesha kukufikia kila Ijumaa, kila Jumapili na siku zingine za hapo katikati ambazo tumeziongeza kufanya. Kwa wale ambao Mungu anakuwezesha kufanya kitu kwa ajili ya hii huduma, Mungu awabariki sana na Mungu awasimamie. Na kwa wale ambao bado una nia ya kufanya lakini bado hujaweza kufanya hivi, vile vile ninakwambia Mungu akubariki sana, hata kwa hilo wazo tu na kwa moyo wa kuweza kutaka kufanya hivyo. Naitwa Apostle Daniel Musokwa. Tutaonana tena siku nyingine. Asante sana.